Video inayosambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha jinsi kibaka alivyodakwa na kuadhibiwa kisawasawa na mwamba aliyebobea kwenye mafunzo ya mchezo wa jiu-jitsu au karate baada ya kujaribu kukwapua mkoba wa mwanamke mmoja. Mwamba aliyemdhibiti kibaka huyo alitambulika kwa jina la Lucas de Pádua Villegas mwenye umri wa miaka 39, ambaye amenukuliwa akieleza kwamba alikuwa anampeleka mama yake kufanya manunuzi, ambapo baada ya kumshusha dukani alisikia sauti ya mwanamke upande wa pili akiomba msaada baada ya kuibiwa. Bila kupoteza hata sekunde moja, mwamba huyo alitimua mbio kuelekea upande zilizokuwa zinatoka kelele hizo, na Hamadi akakutana uso kwa uso na kibaka aliyekuwa anatoka unyayo baada ya kukwapua mkoba huo. Video iliyonaswa na CCTV kamera inamuonyesha jinsi Lucas alivyojiweka sawa baada ya kumuona mwizi akija mbele yake kwa kasi ya kishada, akamwekea timing, ambapo kibaka huyo alipojaa kwenye mfumo alimdaka na kumuinua juu juu, akamzungusha hewani kisha akamwaga chini kwa mafunzo maalum, kisha akamwekea goti kifuani na kumbananisha. Muda mfupi baadaye mwanamume mwingine alifika kutoa msaada, ambapo walisaidiana kuchukua mkoba huo aliyokuwa ameupora. Muda mfupi baadaye watu kibao wakaanza kukusanyika eneo hilo, kila mmoja akishangazwa na ufundi aliyoonyesha Lucas kumwangusha kibaka huyo. Tukio hilo lililovutia hisia za wengi mitandaoni limetokea katika mtaa wa Caraguatatuba nchini Brazil, na inaelezwa kuwa lilitokea Jumamosi ya Januari 11 mwaka 2025. Nilikuwa nimetokea kumshusha mama dukani kwa sababu ni mzee, nikaenda kupaki gari. Wakati narudi ndipo niliposikia kelele za mwanamke anayeomba msaada baada ya kupitiwa na kibaka. Nilitimua mbio na muda mfupi baadaye nilikuwa nikitazamana uso kwa uso na yule kibaka. Alijaribu kunitishia kama natoa silaha ili nikimbie, lakini nilipomsoma nilibaini kwamba hakuwa na silaha ila alikuwa anataka kunitisha, nikakabiliana naye. Alinukuliwa Lucas. Kibaka aliyefanya tukio hilo alikuja kuchukuliwa na polisi, ambapo alipelekwa hospitali kwanza, kisha baadaye akapelekwa mahabusu kusubiri taratibu za kumfikisha hatiani kwa kosa la uporaji. Imeandaliwa na Hashim Ghaziz Hash Papere. Mimi ni Ibrahim Rajab Ibra JR, Nite Boldi Boldansa. Hii ni Global TV.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.